E bwana, Aziz Ki ameweza kumwandikia hapa ujumbe Hamisa Mobetto. Tunafahamu Hamisa Mobetto anasherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa, na Aziz Ki bwana hapa akawa amemwandalia surprise moja ya hatari kweli kweli, zawadi kama zote na nini. Sasa Aziz Ki bwana akawa ameshukuriwa na Hamisa Mobetto, au Hamisa akawa amemshukuru Aziz Ki, ameshukuriwa au sio? Hamisa akawa amemshukuru Aziz Ki kwa kumwambia kwamba another birthday with you Aziz Ki, nakupenda sana. So Aziz Ki bwana, baada ya kuwa Hamisa amemshukuru Aziz Ki bwana akaja akamjibu Hamisa kwa kumwambia kwamba make you happy it's my duty my wife, kwamba kukufanya uwe na furaha huo au hilo huo ni wajibu wangu. Kukufanya uwe na furaha huo ni wajibu wangu. Hayo ni maneno ya kwake Aziz Ki, kitu ambacho kimewavutia watu wengi wengi. By the way, wanafurahi kuona jamaa jinsi ambavyo msurprise, amemfanyia mavitu mengi mengi kweli kweli mke wake na vitu kama hivyo. Na hapa sasa hivi ukipita kwenye Instagram ya Hamisa Mobetto huko utakuta ameposti mavideo kadha wa kadha ambayo watu wengi wamemtakia heri ya siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa, lakini pia na hizo video ambazo Aziz Ki amemfanyia hizo surprise. So ni hatari kweli kweli. Maoni ya watu ni mengi, kila mmoja akijaribu kuongea lake. Wengi wanamsifia sana Aziz Ki kwamba ni mwanaume na ngai. Ni mwanaume na ngai. Jamaa amejua kumpenda mtoto wa kike, amejua kumpenda Hamisa Mobetto, lakini wengine ndio hivyo wanamtakia heri Hamisa Mobetto katika siku yake hiyo ya kumbukumbu ya kuzaliwa. Huyu hapa anasema penye tuliongea yote hatukubakiza hata moja. Ilifika hatua tukasema Ki ni kivuli tu, yupo mwenyewe, ila husiano hili hapa ndo kwanza linatoa maua nyie. Huyu anasema ndoa ipo lelelele, tena haina kelele wala drama, wametulia tuli wabongo chali. Haya samaki turudini majini sasa, nchi kavu haya nchi kavu hatuyawezi. Huyu akaja akasema kwamba kama ni yatima wa mapenzi like hapa. Huyu anasema kwamba if it's not like this I don't want it. Huyu akaja akasema happy birthday Hamisa, wow this is so beautiful. Haya mnaosoma mkiwa mnatabasamu na mmejilaza tujuane hapa. Huyu akaja akasema kuwa kapo yangu bora kabisa kuwahi kutokea. Huyu akaja akasema muongo, ulisema Hamisa anafuata hela vipi tena? Huyu anasema ha, sikusema, wewe nenda kwa Chris Brown huku niache. Huyu anasema jichanganye na wewe ufikirie kwamba jichanganye na wewe ufikirie na yule wa kwako ataweza au mtaweza kutengeneza tu video kama huto na mtu na mje mjiposti tuwacheke. Huyu anasema kwamba huyu tunamjua, sisi kaka usimalize maneno, kwamba huyu tunamjua sisi kaka usimalize maneno. Eti wanamwambia Aziz Ki kwamba bwana Hamisa wabongo wanamjua asimalize maneno. Anasema Mungu kama mimi ni punda basi nibebeshwe mizigo. Huyu anasema sasa hivi naona kawaida tu, ila wakati sina wa kunipenda nikiona vitu vitu nilikuwa natukana kimoyomoyo. Huyu akaja akasema jamani, mimi ikapo naipenda sana, nimeangalia mara 60, ngoja nilala isee, nitaangalia tena nikiamka. Single people will never forget 2025. Mgeni hataki soda, anataka 600 yake. Anasema tulioangalia mara 10 tujuane. Huyu anasema mwamba kabisa. Ila Hamisa jamani, kumbe ndo ana nguvu hivyo. Anambeba mpaka shimeji hadi raha. Huyu anasema kwamba unayempenda mbona nguvu utapata tu kumbeba. Huyu akaja akasema kumbe wanabebeka. Huyu akaja akasema na mimi ndo naona hapa leo. Huyu anasema naombeni juice jamani nikashushie. Huyu anasema kwamba mimi nitaweza kumbeba kweli. Anyway, Mungu awadumishe wa Tanzania, tunawapenda sana. Huyu akaja akasema chukua notes hapo. Usipoweza kumbeba mgongoni utambeba hata kwenye troli. Sio lazima mgongoni, mgongo utavunjika bure. Ukimaliza kuangalia video rudisha meno ndani ya sigande. Huyu anasema mimi bado nipo zama za babu zetu. Anasema ni mtumwa mimi labda.
Huyu akaja akasema turudishwe msituni jamani, kama sisi ni miti. Aziz Ki kakolea wahenga wanaoview kimya kimya, ila huyo mjinga anaandika iseda, ila hongera sana bwana, Mungu azidi ku wapo upendo zaidi. Anasema kumbe Aziz Ki akijisnapu ni mweupe. Huyu anasema wabongo hawaamini kwamba Aziz Ki na Hamisa Mobetto wamedumu miezi yote hii. Huyu anasema tena sio miezi, uhusiano plus ndoa mwakani wanaenda kufikisha miaka 2. Mkeka wa bongo umechanika vibaya mno. Wahenga wapo hoi, eti bahati haiji mara mbili. Haya, kwa Hamisa vipi, mbona kapata wa maisha yake? Mungu na mimi kama huyo. Happy birthday mnyamwezi wetu. Anyway, anasema bado kwamba Inter na Liver bado ni 0-0. Sijawahi kuchana mkeka vipi? Huyu akaja akasema kwamba watu wapo kwenye huba zito, wewe unawaza mikeka na liva yako rafiki yangu kweli. Huyu anasema wahenga hawaamini macho yao aisee, mambo kwa ushahidi. Mwingine anasema kwamba ndio nimerudi zangu Ruvu hapa, nina hasira vibaya mno, hata panya akiingia mtoni napita naye. Huyu hapa anasema, anasemaje huyo? Anasema shemeji dada yetu anakula anashiba, alafu kama anasafiri asijitese kubeba mabegi mwenyewe, amchukue. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba ni mtu si mtu na mi sikuwa niandikie kama hivi jamani tu, hata kwa kilugha chako, hata kwa kilugha cha kwao tu jamani. Huyu akaja akasema respect sana mwanangu Ki. Anasema mtie mimba bwana. Huyu anasema raha sana jamani, happy birthday. Huyu anasema Wema Sepetu njoo uone what love and respect means. Wewe dandiwa dandiwa tu na vikojoa njiani tu daily, vitoto ndo vyako. Anasema hivi wamerudi kwa wanasiasa wa kusherehekea pia. Okay.